Mariam, nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Swala ambayo nimekuitia hapa ni jambo hili moja tu. Unajua mimi na Buda tulikuwa tunagombaniana mwanamke huyu mmoja, na yule mwanamke kiukweli mimi ndio nimempata, na tokea mimi nimempata Buda bwana kachanganyikiwa.
Mmoja.
Sasa ili humu mitaani umwasia akasema, oh, bwana Sharu ndo kamloga Buda, kamloga Buda, ili lisitokee jambo hilo, mimi nataka nikupe wewe kazi.
Kazi gani hiyo?
Kazi ambayo nataka nikupe wewe, kwanza nitakulipa hela nyingi, hautoamini. Mimi najua kabisa milioni 10 wewe nyingi sana kwako. Milioni 10 cash nakukabidhi. Jambo ambalo nataka ulifanye ni jambo moja tu. Nataka umtongoze Buda.
Kumtongoza tu?
So mtongoze tu.
Eh.
Yaani umtongoze na uwe naye ndani ya mahusiano.
Ah.
Mimi na imani hilo swala wewe huwezi kutoka. Milioni 10 bwana.
Jambo dogo hilo kwangu, mbona lishaisha?
Milioni 10. Uiache milioni 10. Mimi nakujua wewe ndio unaitwa Mariamu, sio mwingine.
Nani anaacha kwa mfano? Anaacha hela nani kwa mfano?
Nipe 5 bwana. Yaani hapo sasa umenifurahisha. Kwa hiyo mimi nachotaka mimi ni kwamba hivi, Buda unamjua, sawa?
Mm.
Na mimi ninapokuambia inafika hata miezi miwili mitatu mimi sijamuona Buda.
Okay.
Unaelewa? Na taarifa ambazo nimepata juu kwa juu, jamaa kama kachanganyikiwa, ni mavazi yake ya ovyo ovyo nini, kawa mchafu.
Mm.
Sasa mimi nataka wewe umface yule mtu, unamtongoza, unajenga naye mahusiano kabisa, in deep ring kabisa.
Mm. Mm.
Yaani hata kama anataka mpe.
Yaani ile mahusiano ndani kwa ndani yani.
Nasema hivi, yani hata kama anataka mpe, yani mpe, yani mpe yote yote.
Jambo limeisha.
Apagawe kabisa, changanyikiwe, yani kila akiomba unampa.
Mm.
Mpaka asahau kabisa, asahau kabisa kama kuna mtu anaitwa Najma.
Unanijua? Unanijua?
Mimi nakujua. Show mlingoti show. Maana wewe ni show mlingoti show wa kike sasa.
Jambo dogo kwangu. Sasa nikishamaliza kazi ndo nalipa pesa au?
Hiyo sasa niachie mimi.
Ah, okay.
Nikiona kazi yako inaenda vizuri, naweza nikaa nakulipa hata nusu kwa nusu, milioni 1 leo, milioni 1 kesho.
Mm.
Ehe, niko na kazi inaenda vizuri.
Mm.
Kazi kama inaenda sielewi elewi, tutalipana mwisho nadhani.
Mm. Mm.
Lakini nikishakuona uko na Buda hivi karibu mda, wewe nipigie hata picha tu nitumie, najua kabisa mambo yameisha.
Mtoto mdogo kwangu ninamweka hapa tu.
Usiniambie.
Ah, si unanijua?
Mimi wewe, mimi na wewe, yani wewe ilikuwa bado kidogo, bado kidogo tu, bahati yako Najma alitokea, lakini bado kidogo tu yani.
Wewe tena.
Ilikuwa bado kidogo.
Eh, babu.
Tumalizane. Haya bwana.
Mm. Haya sawa.
Basi poa, au sio? Nadhani tumemaliza vitu vingine tutawasiliana kwenye simu, au sio?
Usijali, usijali. Usijali.
Haya basi.
Jambo dogo kwangu. Wewe tena. Ah.
Hebu ondoka, ondoka.
Mm.
Bwana wewe.
We bibie, mbona una mawazo sana, nini shida?
Kuna changamoto shoga yangu.
Changamoto gani tena hiyo?
Bosi kaniambia ni mtongoze mfanyakazi mwenzetu.
Umtongoze mfanyakazi mwenzako?
Yeah.
Sasa kwenye hela, kwani hela jana mmeongea kuhusu hela?
Ananipa hela tena ni nzuri sana.
Sasa unafeli wapi? Kama hela ipo piga kazi hapa mjini. Kila kitu hela sasa hivi, yani hapa mjini. Kila kitu hela. Kama nakupa hela piga kazi.
Basi sawa, nitafanya hivyo.
Kama hela piga kazi mjini hapa. Oh, haya wewe.
Ana kweli, maana ile hela sio kitoto. Ningepata hela ya tajiri mimi.
Haya shoga yangu, mimi nilikuwa napita pita na safari zangu hapa, nimekuona na mawazo ndio ngoja nikuulize vipi shoga yangu. Kwa safari yangu ngoja niende.
Basi sawa.
Haya poa.
Poa, baadaye.
Haya baadaye tutaonana. Mungu akipenda.
Buda. Buda. Umemfanya nini Najma? Eh? Najma katoka kwangu mzima kabisa wa afya. Umemfanya nini? Eh?
Sijamfanya chochote Najma. Mimi nahisi tu alikuwa amenimisi sana, ndio maana aliponiona tu akakimbia.
Hawezi kukumisi bwana Buda bwana. Mimi nisikize nikwambie, sawa eh? Labda nikwambie kitu kimoja. Huyu napokuambia sasa hivi tumefika hatua ya mwisho kabisa. Tunatakiwa mimi na yeye kila mmoja akamuonyeshe mzazi wake. Umeelewa? Sisi tunafunga ndoa. Yaani tumebakisha mwezi huu mmoja sisi tufunge ndoa. Huyu mimi sasa hivi ni mpenzi wangu. Katoka nyumbani mzima. Alafu wewe unakuja unaniletea akiwa kwenye hali hii. Umemfanya nini? Nakwambiaje Buda akiamka huyu akiniambia kama umemfanya kitu kibaya. Watoto wa shuleni wanasemaga mchezo mbaya, ujue tunagombana. Kama umemfanya mchezo mbaya tunagombana. Mimi sijalizika na ile swala ambalo umelifanya. Kwanza hujaonekana hapa si una miezi mingapi? Alafu sasa hizi unakuja kutokea hapa unaniletea Najma yangu huko hivi. Najma. Najma, unaona? Unaona amki? Unaona amki?
Kwa hiyo unampenda sana Najma.
Kwa nini simpende? Wewe mwenyewe umpendi Najma? Umpendi Najma? Umesahau kama mimi na tulikuwa tunagombana kwa ajili yake huyu? Mzee wangu Najma jamani. Da. Najma wangu hata damu haitembei yani. Sijui umemfanya nini wewe? Buda, naomba ondoke kwangu. Ondoka kwangu na nisikuone tena hapa kwangu. Kwa sababu wewe unataka kuleta matatizo. Naomba uondoke.
Kwa hiyo unanifukuza.
Kwa nini sikufukuza wakati hapa kwangu? Wewe ondoka. Mimi sitaki urafiki na wewe aina yoyote kwa sababu nishakuona wewe ni mbaya kwangu. Haiwezekani mimi huyu ametoka nyumbani akiwa mzima kabisa, anabeba na mimi nakwenda kwa rafiki yangu mara moja narudi, sasa hizi anarudi kwenye hali hii. Mimi naomba uondoke. Naomba uondoke tena hata usoni sikuangalii. Nitakuonea huruma bure, ondoka.
Kwa hiyo Najma ndio anatugombanisha kwa sasa, si ndio?
Mimi sijui hilo lakini sikuangalii usoni kwa sababu nitakuonea huruma. Ondoka.
Okay, poa.
Nenda kafanye maisha yako huko mbele kwa mbele. Ofisi imekushinda, kazi zimekushinda, kazi kufuatilia wake za watu. Huyu ni mke wangu mtarajiwa, ondoka. Sikuangalii usoni.
Fresh.
Sababu sio Tanzania bana, tukiangalia tu usoni tunaoneaga huruma. Ndio Tanzania ndio tulivyo Tanzania wote. Ukimwangalia tu mtu usoni mwana huruma, hadi mwizi. Mwizi ukitaka kumuua usimwangalie usoni. Ukimwangalia usoni umuui. Najma. Najma. Sema wanawake wakiwaga kwenye hali kama hii hapa hiyo wanakuwaga watamu. Ngoja nimpeleke ndani.
Ona nalia, familia imenilemea, wapi ulipo baba we umekimbia, umeniacha na watoto mimi nateketea, mbali ulipo baba umekimbia, umeniachia majuto. Oh, baba ni nguzo nyumbani ya familia, nadhani umeniachia mtihani na akula yetu shida, nalala bila ratiba, wana wawachi ibada, wakuombea na baba, unanifanya niwe chizi, ni wewe wewe tu.
Tunaingia studio. Tunaingia studio.
Unanikosesha usingizi, ni wewe wewe tu. Oya wanangu, mimi naitwa Aziza Hassani, ni msanii wa Bongo Hood TV. Kwa jina la sanaa naitwa Najma, na naomba sana mfuatilie series yangu ya Najma Bongo Hood TV, na napenda sana mnisaidie kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Tunawapenda sana, tunaombeni mtusapoti kazi zetu, mwingie muweze kutusapoti. Sisi ni wadogo na tuna malengo makubwa ya kufika mbali. Sisi kama wadogo zenu, watoto zenu, ndugu zenu, marafiki zenu, tunahitaji kufika mbali. Tunaomba mtusaidie kufikisha hii sanaa yetu sehemu husika inapotakiwa kwenda. Tusaidieni jamani, sisi nao tunapambana kwa ajili ya kitu fulani. Tunaombeni hichi kitu kiweze kufika sehemu husika. Asanteni sana.